Dari na moyo wa ushujaa, maana yeye ndiye atakayewamilikisha watu wa Mungu nchi ambayo Bwana amewaahidia. Lakini eneo hili, na Joshua huko kote hakufanya kosa, alipambana, we ni shahidi. Alisimamisha jua lisimame ili mapambano yaendelee. Alisimamisha mwezi apigane, mapambano yaendelee, ili wakauteke mji ambao Bwana amewaahidia, ili akawafikishe watu wa Mungu mahali ambapo yeye Bwana amewaahidia. Semeni amina. Hapa anapewa aina nyingine tofauti ya silaha ambayo amezoea. Hapa Joshua ameambiwa kwamba mtauteka Yeriko kwa namna ya tofauti, hamtauteka kama mlivyozoea, kwamba sasa mtaenda kuzunguka mji siku ya kwanza mara moja, siku ya pili mara moja. Na ndivyo walivyofanya. Biblia inasema kwa siku zote sita walikuwa wanazunguka wanarudi kambini, walikuwa wanazunguka wanarudi kambini, walikuwa wanauzunguka mji wanarudi kambini, kiasi kwamba hata aliyewaona akasema haya majitu safari yameishiwa. Jamani, haleluya. Unajua leo ndio nimejifunza nyumbani mwa Mungu Bwana mambo ni tofauti. Asubuhi mzee Kafita wakati anaongea kwamba yale majitu yanaonekana yameishiwa akili, nikasema sasa mbona huyu ananimalizia? Alafu watu wa sifa sasa hivi tena wakasema kazi ni moja, kama unaandika ujumbe andika nguvu ya sifa. Samahani, nilikuwa nimesahau. Mungu aliniambia nguvu ya sifa ni silaha moja ya ajabu. Na wakati nilikuwa nasikitika kama nilivyowaambia, nikaona kama nimepoteza muda. Roho Mtakatifu akashuka ndani yangu, nikawa kama nimesinzia. Nakuta mjadala unaendelea kwamba mpe Mungu utukufu, jifunze kumtukuza Mungu, jifunze kumtukuza Mungu. Ndio nikapelekwa mahali hapa. Jamani, haleluya. Bwana akamwambia Joshua, safari hii sio ulivyozoea. Safari hii mambo ni tofauti. Umebeba silaha ndio mnayo sawa, na najua mna uwezo sawa, na najua wakati mwingine nawatia nguvu na mnauteka mji sawa, lakini safari hii mtatumia silaha ya kijinga, silaha ambayo watakaowaona watasema wamechanganyikiwa, silaha ambayo kila atakayeangalia atasema majitu yameishiwa, majitu hayana nguvu, majitu hayana akili, majitu yameishiwa. Lakini najua ninachowafundisha. Haleluya. Nguvu ya sifa. Wale watu wakati ile andiko mimi nikasema hivi ingekuwa leo, lakini inawezekana kuna wengine waliobaki kambini, maana hawaelewi hiki kitu. Safari Joshua anatuambia hivi tunafanya nini? Ni akili yetu, ni ya jirani, ni ya mwenda wazimu, kwamba tunauzunguka mji tunarudi kambini, tunauzunguka mji tunarudi kambini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, majitu yanaenda yanazunguka, hayasemi chochote, hayafanyi chochote, ni baragumu yanalia, ni makohani wanatangulia, hata wenye silaha hawafanyi chochote, wamebeba silaha kama vile kitu cha bure, lakini wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Bwana akaambia siku ya saba nitawaelekeza kile ambacho mtafanya nanyi mtaumiliki mji. Sema amina. Jamani, mambo ya Mungu hayatabiriki. Mambo ya Mungu ukiyapelekaga kwa akili yako siku zote utafanya makosa. Mambo ya Mungu siku zote ukitegemea, ukiyakariri utafanya makosa. Kwa hiyo wale watu wakaenda, wanaenda wanarudi, wakawa wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, wanaenda kambini, wanaenda kuzunguka, wanarudi kambini, wanasema leo tumemaliza zamu, wanarudi wanakaa. Na siku ya saba Bwana akawaambia mtazunguka mara saba, na ile mara ya saba mtapiga kelele, ukuta utaanguka wenyewe. Sema amina kubwa. Yaani nilisoma mpaka nikajisikia kama vile nilichelewa wapi? Kwamba kumbe Mungu anaweza kwa kelele. Kelele kawaida ya wanadamu. Akaambia mara ya saba pigeni kelele, alafu vukieni mji maana mnaenda kuatamia, vukieni maana mnaenda kumiliki. Sema amina. Utakubaliana na mimi?
Yaani kama mimi nilivyoona kama nimepoteza muda, nimeomba sijapata muda wa kutosha. Leo kanisa, Bwana anataka turudishe nguvu ya sifa. Jamani, haleluya. Kama ambavyo wale watu walitamalaki, wakaenda wakawa kama jinga, wakazunguka siku ya kwanza, wakazunguka siku ya pili, wakazunguka siku ya tatu, hivyo hivyo mpaka siku ya sita, ya saba wakatamalaki mji. Ndivyo ambavyo leo Mungu anataka wakati mwingine tumsifu, tumwimbie, tumshangaze, tutamiliki. Haleluya. Muda wa kusifu. Hata kwenye ibada zetu nyumbani hatujala, tumesifu, tumebubujika, wa kulala chini amelala, wa kugaragara amegaragara, na mambo yalikuwa yanatokea. Jamani, haleluya. Leo tumepoteza kitu kuanzia nyumbani mpaka kanisani. Hata hapa kanisani praise tunaona mnachelewaga, kwa sababu tumeona kama vile ratiba yetu ni ya maana. Jamani, nawaambia hiki kitu sio changu, huyo ni Bwana, kwamba tumepoteza kitu cha maana sana, kwamba muda wa kumsifu. Hebu angalia kelele, Yeriko inaanguka, kelele tu, na silaha, wamebeba silaha lakini haikuwa na kazi. Sio kwamba hawakuwa na silaha, walikuwa na silaha, wamebeba silaha, lakini haikuwa na kazi kwa sababu ya maagizo ya mwenye uwezo aliyoyatoa, kwamba safari hii silaha ni kinywa chako, utanisifu, utasema ukuu wangu, uweza wangu, utanitukuza, na hatimaye nikishuka hakitabaki kitu, nikishuka yatabadilika, nikishuka utabadilika. Sema amina. Mungu alipobadilika mambo yalikuwa tofauti. Na hata leo tukiruhusu Mungu akashuka, tukamruhusu kweli kweli. Sasa shida nyingine iko hivi. Vitu vya Mungu ni wa viwango. Yaani viwango vya Mungu ni vya viwango ambayo yeye mwenyewe anajua. Sio tu upige kelele useme hata ni wa viwango. Ndio maana akasemaje? Akasema utanipenda kwa moyo wako na kwa akili zako na kwa nguvu zako. Mambo haya matatu ukifanya kwa mazoea hayupo, ukifanya kwa akili yako hayupo. Ila anataka utumie akili zote, anataka utumie nguvu zote, anataka utumie moyo wako wote. Vitu vya Mungu, hapo ndio tunapishanaga na gari la mshahara la Mungu. Maana yeye anataka vitu vinavyotendwa kwa moyo wa kweli. Wakati mwingine inawezekana tunasifu, tunapiga kelele, lakini sio ile ya viwango vyake. Maana ya viwango vyake ni tofauti. Jamani, haleluya. Kwa hiyo sifa ni silaha ya ajabu. Sifa ni silaha ambayo inaweza ikakuondolea matatizo yako yote. Tumezoea kwa jina la Yesu tunakemea, sikatai. Tuna maombi ya vita, sikatai. Tuna maombi ya kulia, sikatai. Lakini nakwambia silaha ya sifa ni silaha ambayo inaweza ikamshusha Mungu nyumbani kwako na mambo yakanyoka. Sema amina. Tulia, haya hayakuhusu. Lakini maadamu una pumzi, maadamu unapumua, haya yanakuhusu. Maadamu unapumua, hata haijalishi uko hospitali, maadamu unapumua. Haijalishi uko ICU, maadamu unapumua. Haijalishi umelazwa Mount Meru, maadamu unapumua. Hili neno linakuhusu kwamba kila mwenye pumzi, yani hiyo pumzi ulionayo, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Watu wa Mungu, amina. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji sifa. Na wakati unapomsifu, mimina moyo wako, sio kwamba unaangalia unasema wewe ni Mungu mkuu, huku unaangalia unatafakari mambo yako, wewe ni Mungu mkuu. Ndio maana siku za leo jamani, siwafichi, hatuoni Mungu akishuka kwa viwango vikubwa. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, uko moyoni umejaza makorokoro. Unasema wewe ni Mungu mkuu, huko umejaza machuki. Unasema wewe ni Mungu mkuu, hata saa zingine wanaoimbisha hapa unachuki nao. Saa zingine unakuja kanisani, kuna mtu umemweka moyoni, hutaki kumwona. Haiwezekani. Haiwezekani. Sio hilo tu. Lakini unasema wewe ni Mungu mkuu. Kinachotakiwa toka moyoni, moyo unasema, maini anasema, utumbo unasema ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Au hamuamini mambo hayo?
Fungua Zaburi ya 103. Nalipenda sana. Inawezekana hujui. Neno la Mungu, nafsi yangu mhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Jamani, haleluya. Anamalizia, nafsi yangu umhimidi Bwana wala usisahau fadhili zake. Wakati unaposema ukuu wa Mungu, kinatakiwa kila kiungo ndani yako. Mwandishi hapa alikuwa anaongea, anasema nafsi yangu mhimidi Bwana, lakini haitoshi, na vyote vilivyo ndani yangu, maana yake utumbo na kila kitu, maini ya msifu Bwana, kila kitu kimsifu, hata bandama imsifu Bwana, vyote ndani yangu na viamuru vimsifu Bwana. Haleluya. Hey, sasa ukija hapa umeacha nyumba, kila kitu nyumbani, alafu ukija hapa unashangaa shangaa. Wewe wakati wa kusifu unashangaa. Wakati mwingine jamani, ndio maana mbingu hazishuki. Mbingu hazishuki kwa sababu hatufikii kiwango. Roho Mtakatifu hadanganywagi. Roho Mtakatifu hadanganywi kwamba naweza nikawa nalia ndani nacheka. Huyo anajua vyote. Jamani, haleluya. Mwandishi anasema, nafsi yangu mhimidi Bwana, lakini sio nafsi tu, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Amen. Sasa leo niliwaambia pale, wakati ule hatuna vyombo. Hatuna vyombo wateule, lakini mbingu zilikuwa zinatuteremkia. Mbingu zilikuwa zinashuka. Unajua Mungu hajali una chombo huna chombo. Mungu anajali moyo wako unamwelekeaje. Wakati wa sifa unapomsifu kwamba wewe ni Mungu mkuu, Bwana unaweza yote, hakika hakuna kama wewe. Nafsi yako inawazaje? Akili yako iko wapi? Ufahamu wako uko wapi? Aidha umetekwa au uko nyumbani, lakini Bwana anataka kilindi cha moyo ambacho kimedhamiria kumsifu Bwana. Yaani yeye mwenyewe anashuka mzima mzima. Fungua kitabu cha Matendo. Nguvu ya sifa ilimfanya Mungu ashuke, awashukie watu wake. Sema amina. Watu wa Mungu, kama kanisa, kama familia, rudisha kipindi cha sifa ya kutosha katika familia yako. Hata wewe unapoingia kwenye maombi, acha kuingia mkavu mkavu. Nikakumbuka hivi, nyie mnaonaga watawala wakienda mahali. Hata Magufuli wakati fulani alienda, alikuwa ni Mwanza sikumbuki. Mnakumbuka alipelekwa ile Harmonize akamsifu. Acha we, Magu anajua utawala, jamaa alitikisa hivi. Jamaa alijisikia anasema acha ule wimbo. Yaani mimi niliusikiliza mwenyewe nikatokea kama kuupenda. Alikuwa Harmonize sikosei nadhani. Akampamba mwanamume, acha Magu anajua kuongoza, acha utani. Jamaa aliteremka anamfuata tu, Magu anamfuata tu, anamfuata tu Harmonize, anamfuata tu, maana amekolea jamani, haleluya. Kama mwanadamu anapenda sifa, Mungu ni zaidi, sema amina. Kile tu kwamba acha Magu acha utani, acha utani, Magu anajua uongozi, akamwelezea jinsi vitu alivyovifanya. Sasa wewe ukimwambia Mungu ambavyo lakini ingekuwa sisi akina mama, ukienda kwenye kioo unajirudia hivi, nilikosea au hebu nigeuke hivi, hebu na huku kukoje, hebu na huku, yaani narudia mara tano, maana ile sifa inanirudisha kwenye kioo. Jamani, haleluya! Nguvu ya sifa, nguvu ya sifa, nguvu ya sifa, nguvu ya sifa itakufanya kuwa karibu na Mungu. Nguvu ya sifa itakutoa. Sasa ndio nakwambia kanisa, tujifunze mahali pa kusifu, si tunakata tap. Leo abudisheni tu. Niwaombe tupunguze vitu vingine. Jamani, amina. Tupunguze vitu vingine Bwana. Kwa jinsi ambavyo Mungu alinifundisha binafsi, naomba tupunguze vitu vingine. Nafasi ya sifa itoke. Maana sasa unaomba, unamwomba huyu mtu ambaye hata ukimsifu anakupa, kuna shida gani? Unaomba neno sawa tunalijua, lakini hata ningehubiri dakika 5, unaelewa Mungu akishuka shida zinaisha. Jamani, Paulo na Sila gerezani hawakuwa na muda wa kusoma neno.
Walitumia ile iliyoko moyoni, lakini walisema ukuu wa Mungu. Wakasema katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana, katikati ya wafalme hakuna kama wewe, katikati ya wenye uwezo Bwana hakuna kama wewe. Wala Farao na jeshi lake si chochote. Hakushuka, si alishuka? Na aliposhuka gereza ilibaki kwa gereza. Wafungwa walishangaa, hakuna mfungwa alibaki. Badala yake tena wao wakamwambia usijidhuru, tuko hapa, kwani tulijitoa wenyewe? We tuliza roho, tuliza nafsi, tuliza akili yako, si tuko hatuondoki, maana yaliyotokea ni nje ya uwezo wetu. Tukimbie nini wakati mwenye uwezo alitutoa? Unakimbia nini wakati magereza yaliachia mwenyewe? Wewe waambie tu yaliyotokea. Sijui alikubali kuwa shahidi. Waambie tu yaliyotokea, wala huhitaji hata wewe kuongea chochote. Waambie yaliyotokea. Kanisa, Bwana asifiwe. Aliyesema sio mimi, ni mwenye uwezo, kwamba tutoe muda wa sifa, maana tunaibana kuanzia kwenye nafsi zetu. Unaenda unaomba tu, unalia pale kwa Mungu, unaniona mambo yaliyonizunguka, hiyo nakuuzia, hiyo nakuuzia, lakini baadaye unamnyang'anya tena, manake unarudia rudia. Lakini laiti ukaambia hivi, Mungu ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Leo Yesu, mimi huaga natumia hiyo. Ambia Yesu, leo nataka tuongee. Leo tuongee. Jamani, mambo yangu huwa yani tunaongeaga eti. Mpaka yule dada anawaambia, anamjua, mpaka ile Grace anasema, nikakumbuka maneno ya Mama Ruhara, kwani Yesu ulisingiziwa? Ndio huko namwambiaga. Naambia kwani Yesu ulisingiziwa? Hukutoa mtu kaburini siku 4? Si alikuwa ameshakufa? Kuna daktari gani angetoa mtu siku 4 kaburini? Wote wangesema amekufa, wote wangesema hana kazi, wote wangesema ameoza, kama yule dada alivyosema ameoza. Lakini wewe uliposhuka, uhai ulirejea, mambo yalirejea, mambo yakawa mapya. Haleluya! Basi Bwana nikimwambiaga hapo mambo yangu super, hata kama siyaoni mwilini, lakini katika ulimwengu wa roho najisikia burudani, najisikia hakuna tajiri kama mimi, mwenye elimu kama mimi, yani super. Jamani, haleluya! Ukiniona wakati nimetoka hapo najidai, yani wewe utafikiria sio hiki kidudu mtu cha aina gani, lakini nimejaa ndani ujasiri, nimejaa nguvu, nimejaa kuamini, nimejaa uwezekano, naona yatawezekana. Haleluya! Nguvu ya sifa, nguvu ya sifa. Naomba tuondoke kwenye kuminya sifa. Tunataka tuombe tusikiwe, hata humsifii huyo unayemwomba. Na kwa sababu humsifii, ndio maana hata saa zingine unaona hawezi. Unakazana tu kuomba. Kama mimi siku, yani Mungu alinifundisha kwa njia ngumu. Nikasema ili somo hata kama ilikuwa la kwangu, lakini usiku nikaambiwa mpe Mungu utukufu. Waambie watu wajifunze kumpa Mungu utukufu. Mimi Mungu huwa anasemaga na mimi saa zingine unakuta mjadala humu ndani. Na ukuta hivi nikitoka hapa leo nitakula nini? Hivi sasa na ule unga umeisha, sasa itakuwaje? Hivi huyo Mungu atashuka kwa staili hiyo? Atashuka. Wewe unaambiwa muadhimishe Bwana, wewe unaenda nyumbani hakuna unga, hakuna sukari. Kweli atashuka? Siuache havipo, lakini useme wewe utabaki kwa Bwana. Wewe ni Mungu mkuu na kuadhimisha, haijalishi napitaje, lakini utabaki kwa Mungu. Haleluya! Jamani, tubadilike eti. Wewe ukiambiwa wewe unaanza tu. Oh. Na ule mkopo hujatoka benki, sijui itakuwaje. Hapa mwambie shetani kaa kushoto, sio mahali pake. Mawazo mengine tunafukuzaga hapa hapa eti. Hapa hapa unapambana nayo hapa hapa. Maana shetani haachi ule, anakwambia unakumbuka na ile, unakumbuka. Tena saa zingine mimi siku moja akaniambia, hivi unajua wale watoto watakuwa wameacha pasi wazi. Jamani. Mtakuta nyumba imeungua. Utakuta nikapambana. Nimwite mmoja nimwambie nenda kaangalie nyumbani. Baadaye nikasema shetani usiletee, usiletee, ondoka, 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 toka kwa jina la Yesu. Baadaye nikamwambia hivi leo nye pasi kwani ilikuwaje? Mlikutaje? Kumbe mimi nililetewa hapa pasi imeachwa. Jamani, ache mawazo mengine tu unafukuzaga hapa hapa.
Anataka usiabudu, uwaze pasi. Yani kidogo niseme niwashe gari, niombe ufunguo, niende, nifanye, nikahangaika. Baadaye nilipozinduka nikamwambia shetani, hama na makorokoro yako toka. Nakwambia hata ingeungua Bwana ananipa nyumba mpya, toka kwa jina la. Nilipambana nikayatoa. Baadaye nauliza, hakukuwa na shida. Jamani, acheni eti. Kwa hiyo fukuzaga hapa hapa, yakija hapa hapa fukuza. Nguvu ya sifa. Ukiambia muadhimishe Bwana, lenga huko huko. Muadhimishe Bwana kama kichaa, kama vile umeondoka duniani, kama vile hutasifu tena, kama vile huna muda tena. Haleluya. Simama pale.